Mimi nina deni kubwa sana na watu wa Buchosa. Upendo mnaonionyesha kila ninakopita ni upendo mkubwa mno. Namuuliza Mungu wakati mwingine, Mungu, nitafanya nini hao watu niweze kuwatimizia haja za mioyo yao? Mna matumaini makubwa sana na mimi. Wengine mnaona ukombozi umekuja, CCM oye! Wengine mmeishi kwa shida na hofu na mateso kwa miaka 10, lakini sasa mnaona amekuja Shigongo, sasa tutapumzika. CCM oye! Namuomba Mungu wa mbinguni aliyeniumba, aliyenipa kazi hii, anipe na uwezo wa kuweza kuwatimizia haja za mioyo yenu. CCM oye! CCM oye! Watu wananiamini, watu wanaona mimi ni suluhisho la matatizo yao. Naomba sana imani hiyo mlionayo kwangu muendelee nayo, msivunjike moyo. Na wahakikishieni ya kwamba nitawatumikia, nitatatua matatizo yenu, nitafanya kazi na nyinyi, nitalia na nyinyi, nitafurahi na nyinyi. Hivyo ndivyo nilivyoumbwa. CCM oye! Kwa hiyo nawaomba muendelee kunipenda. Tarehe 28 mchague Magufuli awe rais wako, mnafahamu sifa zake. CCM oye! Mchague Shigongo awe mbunge wako, mnafahamu sifa zangu. Wale ambao mnaniona kwa mara ya kwanza, wale ambao hamfahamu sifa zangu, nawapa nafasi ya siku 9 zilizobaki, mnipeleleze kwanza. CCM oye! Nichunguzeni, piga simu Bupandwa, piga simu Zanzibar, piga simu Morogoro, piga simu Arusha. Kama kuna ndugu zako popote pale katika nchi hii, waulize, Shigongo amekuja kwetu kuomba ubunge, je, ni mtu wa namna gani? Je, tumpe ubunge au tusimpe? Jibu utakalopewa liamini, ndugu yangu, kwa sababu ninajiamini. Katika Tanzania hii mimi sifa zangu zinajulikana, tabia yangu inaeleweka na kila mtu. Ni kweli mimi ni mtoto wa Buchosa, lakini mwisho wa siku imekuwa sio mtoto wa Buchosa, ni mtoto wa Tanzania nzima. Ndugu zangu, watu huwa wanawashangaa kwa nini mnaninyima kura zenu CCM oye. Kuna baadhi ya watu wananinyima kura zao, watu hawaelewi, watu wanaona mna matatizo gani watu wa Buchosa. Someni mitandaoni mtaelewa. CCM oye. Mimi ningeenda Kigoma ningepewa ubunge. CCM oye. Ningeenda Zanzibar, ningeenda Dar es Salaam, ningeenda Ilemela, ningeenda Kigamboni, kote ningepewa ubunge. Lakini niliwachagua nyinyi kwa sababu Mungu aliniweka katikati yenu na nyinyi ni ndugu zangu. CCM oye. Naomba mniamini. Mwenye mashaka akapeleleze, halafu afanye maamuzi yake. Na wahakikishieni hamtajuta hata kidogo. CCM oye. Mdiwani wenu amenipa karatasi hapa, imeandikwa matatizo yenu yote yanayowasumbua. Matatizo yenu yako hapa, diwani wenu amenipa. Ndugu zangu wana Bulyahilu na Iligamba, mna diwani. CCM oye. Huyu kijana ni diwani, ni mtumishi, atafanya kazi na mimi. CCM oye. Nileteni huyu nikafanya naye kazi. Nawaomba msibabaike, msiyumbe, msisikilize sana maneno ya watu. Watu wataongea mambo mengi kuhusu Shigongo, watu wataongea mengi kuhusu Geni. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. CCM oye. Wanadamu wanaweza kaamua kuangalia udhaifu wa Shigongo peke yake, wakaacha mazuri yote nilofanya. Wakasahau ninunua gari za wagonjwa, wakasahau nimeezeka hospitali, wakasahau nasomesha yatima, wakaangalia ndevu peke yake, ana mandevu sana, simtaki. CCM oye. Hao ndio wanadamu. Na wasihi ndugu zangu, angalieni mambo ya msingi, achana na ndevu zangu. CCM oye. Huu ni mtindo niliuchagua mimi, sikuchaguliwa na mtu. CCM oye. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, tuangalie mambo ya muhimu. Huyu kijana atafanya kazi zenu, ana uchungu na nyinyi, anataka kuwatumikieni. Mimi nitafanya naye kazi. CCM oye. Wangapi sasa watanipa kura zao Eric Shigongo? Mikono juu. Asanteni sana. Wangapi watampa Magufuli kura zao? Mikono juu. Asanteni sana. Wangapi watampa Geni kura zao? Mikono juu. Ndugu zangu wana Bulyahilu na Iligamba, asanteni kwa upendo wenu. Na waahidi mbele za Mungu aliyeniumba, mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Huwa sisemi vitu siwezi kuvifanya. Nitawatumikia na mtakubali kwamba huyu ni mtumishi. CCM oye. Nimeichukua kazi hii kwa sababu ninajua ya kwamba itaniongezea heshima yangu. CCM oye. Maana yake heshima inakuja kwa kufanya kazi.
Nitateseka, nitasumbuka kwa ajili yenu, niondolee kero zenu. CCM oye!
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.